Mlimani, bondeni, hawana pa kukimbilia.
Ndio hivyo shoga yangu, kachambwa ngija ngija watu kibao.
Mbona sio unashinda kumtetea?
Kesi yenyewe mume wa mtu kafumaniwa, mama yangu angejua, ngoja angenifanya nini?
Kumbe mume wa mtu.
Eh.
Jamani, kijiji kishakuwa kidogo sasa hivi. Yaani wewe acha tu.
Ndio hivyo, watu kibao, amechambwa sio poa. Yaani watu shazi.
Jamani, naye kama umeshinda kumtetea shoga yako.
Kwa kesi ya kufumaniwa?
Hata kama jamani si shoga yako yule.
Mama yangu akijua, mamangu mimi ana mdomo, mnamuona tu vile.
Mamako mkali kweli, lakini sasa ungemtetea tu jamani.
Kwa kesi ya kufumaniwa?
Hata kama kufumaniwa, sasa utafanyaje? Ndio ushoga huo ndio unatakiwa.
Samahani. Mwenzangu mimi nina ushoga mijini kuchekeana nyinyi.
Mbona issue? Jamani, ungemtetea shoga yako jamani.
Wewe mbona hiyo ndo tena? Ndio hivyo. Jezia na yeye. Ndio hivyo kafumaniwa. Mimi mamangu angejua.
Ardhi kavu ndiyo siri ya maisha yao. Ardhi kavu, hawakuchagua jua wala hautarajia dhoruba, lakini sanda ya upendo ilifumwa kwa nyuzi za mateso. Kila hatua ni kilio kisicho na sauti, kilio kisicho na sauti.
Ya uchungu. Kivuli cha jana kinawafukuza kwenye ndoto zao. Mlimani, bondeni.
Lela baby huyo.
Hey, mbona baby?
Mbona baby? Aibu inaona. Mmeanza tena. Kwani usiongee
Haya shoga. Kwa heri na baby wako.
Wow, mama mpenzi, mambo.
Poa.
Habari za siku.
Safi.
Umenisusa sana.
Amna bwana.
Nilikumisi kishenzi yani.
Muongo.
Kweli pia.
Nakumisi pia.
Niambie.
Mtendo bwana, mimi naumia.
Oh. Unataka nikutoe ndoo?
Ndio.
Oh.
Bwana. Sitaki unitekenye nitoe ndoo.
Nielekeze basi.
Nimekumisi tu.
Mimi pia
Kweli.
yaani huwezi amini. Yaani muda wote yani nilikuwa nakufikiria wewe tu.
Basi nichukue umemisi. Samahani, nikuulize kitu.
Niulize.
Vipi kuhusu ile swala kipenzi? Utakuja lini nyumbani?
Kuhusu ile swala bado mimi kuna vitu vyangu havijakaa sawa. Vikikaa sawa mimi nitakuja, usijali.
Sasa mbona mambo ni muda mrefu sasa, miaka 2.
Vuta subira. Nitakuja tu, usijali.
Havijakaa sawa miaka 2 sasa.
Ndo tuvute subira. Mimi nitakuja. Si unajua nakupenda. Sawa. Kuja basi.
Sawa.
Usipende kununua bana na wewe.
Mimi sijanuna, nitishe tu ndo niende nyumbani.
Ila
Maana nitishe.
lione.
Nitishe bwana niende nyumbani, mimi nachelewa.
Nyumbani au?
Nyumbani, sitaki kusemwa mimi. Mwenzangu simuona amepita hapa muda.
Sawa.
Bye.
Ndio unaondoka namna hiyo?
Eh.
Basi Ah.
Eh. Malizika.
Mimi pia.
This is a brand.
Ananiambia niende kwao, niende kwao. Lakini bado naona maisha yangu hayapo sawa. Ila ngoja niangalie. Naanza wapi na naishia wapi?
Lela. Lela. We Lela.
Be!
Nyoko. Njoo mara moja. Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote huko ndani wakati mimi nakuita?
Kwa watu wa vyombo mjomba alikuwa anamalizia kula.
Sasa nisikize nikwambie. Chukua hii simu, nenda kwa wakala. Kuna 22,000 humu. Naomba katoe 5,000. Peleka kwa Bi Mzuta hiyo hela ya mchezo. Inayobaki naomba uiache humu humu na mambo nayo mwenyewe. Sijui umenielewa?
Ndio.
Nashika. Sasa uko unaenda wapi?
Na kuchukua viatu.
Changamka sasa, muda unaenda.
Katika hilo anambia nichukulie vocha ya teli ya 500.
Ya shilingi ngapi?
Ya 500 kwani mimi nina hela bwana? Sasa rudi usiku. Mwambie mwanao kabisa achelewe kurudi, arudi usiku. Sasa nanijua.
Usichelewe huko.
Dada. Samahani. Oh, sasa samahani kidogo. Naomba kuuliza njia ya kuelekea kwa Bi Mzuta.
We mgeni?
Ya, ndio mgeni.
Haujui kusalimia?
Kwa hilo nalo pia samahani kwa sababu niligafilika kidogo. Mambo
Poa.
mzima kabisa.
Mzima.
Okay, sawa. Utanisamehe narudia tena ile swali. Naomba kuulizia njia ya kwenda kwa Bi Mzuta.
Umeona njia hii? Hiyo ilienda huko.
Ya.
Pita hii. Kuna minazi minazi hapo. Ukishamaliza tu kuna uwanja mkubwa ndo hapo.
Okay, sawa. Ngoja nikajaribu. Asante sana dadangu.
Hebu jaribu upotee.
Ah, asante.
Wao mjukuu wangu.
Ah, wao umekaa chini tu, unajiachia mwenyewe.
Hey, karibu mjukuu wangu.
Oh. Asante, ngoja kwanza nikae chini, kinaendelea. Ah, jamani.
Karibu mjukuu wangu.
Asante bibi.
Karibu sana.
Asante, yani nimechoka kweli kweli. Mbona nako mbali jamani.
Umezaliwa hapa, umekulia hapa. Unachoka tu hapo na hapo.
Wewe acha tu kumbali, alafu njia zenyewe zilivyo, na mbona nimehangaika kweli, nimepotea potea anavyokwambia mpaka kufika hapa nimeloa umati. Njia niko.
Sawa. Karibu.
Sema sasa umeona bibi, yaani nataka nisahau neno katika ile kuzunguka zunguka kwangu katika kupotea. Nimefika hadi kuna sehemu kuna mwembe mdogo hivi. Nikaona njia imekunja huku kabisa, njia ambayo kutokea hapa uwanjani. Hii nikasema hii labda itakuwa sio, nisogee mbele labda njia itakuwa kubwa. Bwana wanaenda tu mbele tatu na kutana na bonge ya pisi.
Wewe
Ninavyokuambia ndio amenielekeza hadi hapa.
Beni Beni Beni. Mjukuu wangu. Kufika na kufika tu umeona pisi.
Unavyo macho yako hajaona. Mimi macho yangu aliona ndo najua.
Basi.
Pisi kweli.
Hebu tuende kwanza ndani. Tukirudi kuja kuongea vizuri.
Bibi. Bibi naenda kwanza nafika nipumzike kwenye upepo.
Ah, bwana hebu tuende ndani bwana we. Kwa nini tuongelee nje wakati nyumba ipo?
Ah, twende
Ah, twende ndani mpenzi wangu.
Oh yeah. Chelsea Mangala, Chotara, yani kwako chari chari, baby wangu baby, yani sweet.
Swali.
Shoga yangu, dume nasoma.
Hatari. Swadu.
Watu na viswaswadu vyao.
Wewe unasoma nini?
Shoga Shoga yangu dume nasoma.
Kaja kiswaswadu. Kwa wakati.
Bado hujasema. Na mimi mwakani nitaona kiswaswadu.
Sio mwakani shoga yangu, mwezi huu dume naingia, wewe ogopi.
Mimi na huduma mngeshanunua kitambo tu. Mimi mwakani.
Wewe. Shoga yangu hizi napita mitaa huko katikati huko wapi basi. Nikakutana na Beni.
Beni? Beni.
Nikakutana na Beni mtaa kati hapo.
Umekutana naye wapi?
Mitaa ya huko kati hapo pale kwenye ule mkorosho ulioanguka hapa nikakutana na Beni shoga nikarudi.
Sasa ukutana na Beni hapo ongea Beni unamtaka nini?
Jamani kweli kuwapa taarifa vibaya.
Tumekuuliza, kakuuliza vizuri wewe Beni unamtaka. Sasa unachonuna hapo kitu gani?
Mimi sijanuna. Nimewambia tu kwa Beni kaona nashangaa mizizo mingi sijui kosa nini.
Haya, huyo Beni nimemzungumzia hapo. Mimi nimekutana naye juzi. Karudi na mimi ndo nilimwelekeza njia. Alisahau kwa bibi yake nikamwelekeza. Tumepishana hivyo haya. Hamna cha kugombana.
Sasa mbona hujaniambia?
Sasa kwambia kitu gani hapo?
Hamna, angeniambia muda wote mimi najibu atukisha mtoto watu hapa, angeniambia tu kwa yeye nimemuona.
Huyu anamtaka ndio maana.
Wewe umekutana naye na wewe ukakutana naye. Unataka kuelezee kiurefu au kiufupi? Unataka kuelezee vipi yani?
Sasa mimi kosa langu nini?
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Hujaniambia.
Sasa kwambie nini labda? Unamtaka ni Beni? Kanuna huyo.
Hati kanunia. Kanuna mimi kisa Beni.
Yaani huyo shida anamtaka.
Hey, mbona kununa?
Mbona kununa?
Na bado hujasema.
Shoga anamtaka sio bure.
Mfuate kwao shoga yangu wewe, mwambie mfuate kwao kamuone.
Beni wewe, usije akakutoa roho.
Au unaogopa kwenda kwao?
Ungekuwa wewe ndio ungeweza.
Aye.
Nikiamua langu nani atazuia?
Kacheka mwenzenu kacheka.
Nimepata kunifurahisha maana nimecheka.
Umejinunisha, bunge nunaga tu wewe.
Mwache acheke. Kwa sura hiyo akinuna huyo Beni atamtaka.
Ya nini asinune atajibeba. Habari. Wewe ulinuna siku ya Beni, ulinuna.
Taarifa.
Unacheka hili wewe.
Nimepata kunichekesha maana nimecheka.
Leave me silence, silence. I don't know what you want me to do.
It's hard how you say we're not a friend. Please remember where came from. Me and you, my best friend. Have mercy, I am.
Mapenzi. Kuna vitu mimi waga sivielewi. Yaani sielewi kabisa.
Kwa nini?
Yaani maisha haya. Yaani sijajua huyu Mungu akiwa anatoaga uwaga anatoa kwa mafungu. Yaani kuna watu wengine anapendelea, watu wengine tunakosa hivyo yani. Yaani nashindwa kuelewa.
Hamna bwana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Mpaka nachanganyikiwa yani.
Tuachane nayo. Nikuulize kitu.
Niulize.
Usikasirike.
Hapana, siwezi kukasirika.
Hivi mfano ikatokea ukasikia naolewa utafanyaje?
Unamaanisha nini kuniuliza hivi?
Nimekuuliza tu.
Acha maswali yako hayo bwana. Si unajua hayo maswali mengine yanaumizaga je? Unajua wewe maswali mengine wewe unaangalia.
Basi sawa, sawa. Nakuuliza kingine. Vipi kuhusu swala letu?
Swali gani?
Si la wewe kuja nyumbani kunitolea posa.
Wewe si nishakwambia mambo yangu ya kasa mimi nitakuja. Yaani wewe kila siku ndoa ndoa ndoa. Jambo lile sasa wewe unashindwa kunielewa. Shida nini?
Sasa mbona unanifokea?
Na kufokea wapi wakati nakuelekeza? Mimi nimekwambia mimi mambo yangu ya kasa mimi nitakuja.
Au mimi hapo kosa langu liko wapi?
Umeshaona sasa. Au hiyo ndoa unaona kama wimbo wa taifa? Kama unaona wimbo wa taifa, anzia hapa kuimba ndoa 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 ndoa. Yaani kila siku wewe ndoa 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 ndoa. Mimi nishakwambia mambo yangu ya kasa mimi nitakuja.
Kuna lingine linalofanya uwe hivyo au?
Ah, Mimi nishakwambia, mimi nishakuelekeza. Kuna vitu vyangu havijakaa sawa, vikaa sawa mimi nitakuja. Una lingine la kuzungumzia eti? Sasa unaendaje?
Ardhi kavu ndiyo siri ya maisha yao. Ardhi kavu. Hawakuchagua jua wala hautarajia dhoruba, lakini sanda ya upendo ilifumwa kwa nyuzi za mateso. Kila hatua ni kilio kisicho na sauti, ni kilio kisicho na sauti ya uchungu. Kivuli cha jana kinawafukuza kwenye ndoto zao. Mlimani, bondeni, hawana pa kukimbilia. Uchungu wa roho ni zito kuliko nira ya shingo ya uchungu. Uchungu wa roho ni zito kuliko nira ya shingo. Damu ya thamani inamwagika kwenye udongo wa ahadi. Misukosuko ni pito la lazima. Je, upendo wao ni mbegu au ni mauti? Wanavuka mto wa machozi huku wakishikilia kile wasichokijua. Ni kudra au ni ghadhabu ya uchungu. Kivuli cha jana kinawafukuza kwenye ndoto zao.